Habari asubuhi mtazamaji popote pale ulipo. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji ni mimi Gordon Gondwe. Tunaanza na habari za kitaifa. Watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali waliopo kata ya Komkonga wilayani Handeni wamelalamikia kukosa huduma muhimu ikiwemo za afya na elimu, na wamewaomba viongozi na watu wenye ulemavu nchini kuishawishi serikali na wadau husika kuwapa kipaumbele hasa waliopo sehemu za vijijini. Mwanahabari wetu William Mgazija anaripoti.
Wametoa malalamiko hayo katika uzinduzi wa kituo cha ufundi cha walemavu kilichopo katika kata hiyo ambayo inaongoza katika mkoa wa Tanga kwa kuwa ina idadi kubwa ya walemavu wakiwemo viungo, albino na kutokusikia.
Watoto walemavu hawapati elimu kwa sababu kwanza wanakosa vifaa vya kutembelea kama wheelchair na kadhalika. Pili, walimu maalum ambao wanafundisha mashuleni hatuwapati katika shule za vijijini.
Akizindua kituo hicho kinachojihusisha na ushonaji, mbunge wa jimbo la Handeni Dr. Abdalla Kigoda amewataka wadau wa elimu na serikali kwa ujumla kuangalia uwezekano wa kuwapa kipaumbele walemavu katika elimu, hasa wale waliopo sehemu za vijijini, sanjari na kuwawekea miundombinu itakayowawezesha kuwa huru katika maeneo yao ya shule.
Hiyo walemavu, tunachotakiwa sisi ambao hatuna ulemavu tuweze kusaidia kuwawezesha. Tukifanya hivyo tutafanya vizuri sana.
Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, William Mgazija, ITV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ametaja sababu kuu za umasikini wa bara la Afrika na kupendekeza mambo 7 ambayo anasema kuwa yakifanyika yatachangia kuliondoa bara hili katika wimbi la umasikini wa sasa. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza kwenye ufungaji wa mkutano wa kimataifa kuhusu maendeleo ya Afrika na nafasi ya siasa za maendeleo katika bara la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara uliofanyika mjini Madrid, Hispania, Rais Kikwete alitaja sababu kuu na chanzo cha umasikini wa Afrika kuwa ni pamoja na mazingira adui ya kimataifa dhidi ya bara la Afrika ambao ni pamoja na ukoloni, mfumo adui kabisa wa kiuchumi duniani, ikiwa ni pamoja na nafasi finyu za Afrika kufanya biashara na ukosefu wa masoko ya uhakika ya Afrika kuuza bidhaa zake tena kwa bei ya haki. Rais Kikwete amesema sababu nyingine za umasikini wa Afrika ni siasa za nchi za Afrika zenyewe ambazo huko nyuma zikuzaa matunda iliyokusudiwa na zilizolazimishwa kwa nchi za Afrika na taasisi za kimataifa za Bretton Woods, yaani Benki ya Dunia na Shirika la Kimataifa la Fedha Duniani IMF. Amesema makosa mengine yalikuwa ya Afrika wenyewe ikiwa ni pamoja na sera ambazo hazikuzaa matunda na mgao mkubwa mno wa ukosefu wa utulivu wa kisiasa, mapigano, upinduaji wa serikali, hali iliyosababisha kukosa nafasi ya kufikiria jinsi ya kuondoa umasikini na kuendeleza watu. Hata hivyo, Rais Kikwete amesema hali ya Afrika imebadilika sana katika miaka 15 iliyopita na Afrika sio tena bara la ovyo na ombaomba ambapo utulivu wa kisiasa umeshamiri isipokuwa Somalia. Nchi nyingine zinaendeleza demokrasia, mapambano ya rushwa na haki za binadamu. Rais Kikwete alikuwa miongoni mwa viongozi wa kimaendeleo kutoka bara la Afrika walioalikwa kuhudhuria mkutano huo ulioandaliwa kwa pamoja na chama tawala cha Hispania cha Socialist and Workers Party of Spain PSOE, chama tawala cha Afrika Kusini cha African National Congress ANC, pamoja na taasisi isiyokuwa ya kiserikali yenye uhusiano wa karibu na PSOE ya Fundación IDEA.
Mstahiki meya wa manispaa ya mji wa Bukoba mkoani Kagera aliyemaliza muda wake Samuel Ruangisa amejikuta katika wakati mgumu baada ya kuzingirwa na maafisa wa kikosi cha kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani humo baada ya kubainika kuwakusanya nyumbani kwake viongozi wa mitaa, vitongoji na wapambe wa kisiasa wa kata ya Kitendaguro anayotetea kiti cha udiwani na kuwagawia hongo. Kutoka Bukoba, mwanahabari wetu Renato Zemutabuzi anaripoti.
Tukio hilo lilijiri majira ya mchana nyumbani kwake barabara ya Jamhuri mjini Bukoba, ambapo Mheshimiwa Ruangisa aliamua kuwafungia wajumbe hao ndani na kuelekea kusikojulikana kabla ya kurejeshwa kwa nguvu chini ya ulinzi wa maafisa hao, huku akitoa maelezo ya mkanganyo ya kudai kuwepo kikao cha kimila cha harusi iliyokwisha kufanyika kabla ya kubadili usemi wake wa kuwepo familia peke yake.
Cha kufanya.
Na mimi ndipo naogopa.
Hatusemi tunakurupuka tu kwenda kumkamata mtu, hapana, hatufanyi hivyo.
Hapana, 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 sikutaka ukikamata utaniharibia, utaniharibia.
Haipendezi.
Wasema naogopa, mzee ametumia anaogopa, wamemkamata vibaya.
Basi sasa Mzee Ruangisa, mimi nadhani kubaliane na hilo nililolipropose.
Wache wafanye. Lakini sasa ningelikuwaomba twende nayo mambo hayo na makaratasi yote yapo, lakini ningelikuomba ili na uzee wangu nitaonekana ni kitu si cha busara. Wamekuja kunifanyia kazi ni wakasema ba Mtwara wamempeleka.
Baada ya mahojiano ya muda wa zaidi ya nusu saa, maafisa TAKUKURU waliwapakiza wajumbe hao katika gari la taasisi hiyo lenye namba za usajili T 847 BAV hadi ofisi ya TAKUKURU mkoa kwa hatua zaidi, huku baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo ambao hawakutaka kupigwa picha wala kutajwa majina yao wakilalamikia taasisi hiyo kupewa taarifa nyingi za kuhusu rushwa bila kuzifanyia kazi wala kuzitolea taarifa kwa umma. Hata hivyo, mkuu wa taasisi hii ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Kagera, Bibi Domina Mkama, ameambia ITV kwa njia ya simu kuwa akiwa nje ya ofisi kuwa pamoja na kuendelea na uchunguzi wa tukio hilo, pia ameeleza kuwepo taarifa nyingi za matukio ya utoaji rushwa katika baadhi ya majimbo na kata mkoani humo. Ni Renatus Mtabuzi, ITV, Bukoba.
Maiti ya kijana mmoja imepatikana baada ya vikosi vya ulinzi na usalama kufanikiwa kutoa kifusi kilichomwangukia kijana huyo siku 4 zilizopita katika jengo lililoko Kiponda mjini Zanzibar. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Akithibitisha kupatikana kwa maiti ya kijana huyo aliyetajwa kwa jina la Idi Idrisa Abed mwenye umri wa miaka 32, naibu kamishna kikosi cha zimamoto Zanzibar Bwana Gora Haji Gora ameiambia ITV kuwa baada ya zoezi hilo imethibitika kuwa ni kijana mmoja tu aliyefunikwa na kifusi hicho na dalili za kuwepo kwa maiti nyingine katika kifusi hicho inaonekana kuwa hakuna. Maiti ya marehemu Idi Idrisa ilitambuliwa na ndugu wa marehemu kwa kuitambua suruali aliyoivaa, kwa vile kupitia sura yake haikuwezekana kutokana na kuharibika, huku wataalamu wa kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja wakiongozwa na Dr. Msafiri Marijani lazimika kuchunguza mwili huo hapo hapo na baadaye kukabidhiwa kwa familia kwa ajili ya mazishi. Jengo hilo la zamani lililoko Mji Mkongwe lilianguka mwezi mmoja uliopita, na vijana wanaosadikiwa na watumiaji wa dawa za kulevya wamekuwa na mtindo wa kuvamia majengo kama hayo mabovu kwa lengo la kupata boriti, milango na madirisha ili kwa ajili ya kufanya kuuza na kupata hela. Na ndipo walipoangukiwa wiki moja iliyopita, huku baadhi palikuwa na taarifa kwamba ni vijana watatu waliofunikwa na kifusi hicho, lakini hivi sasa imethibitika kwamba ni kijana mmoja tu ambaye ni Idrisa Idi Rashid ndiye aliyefariki. Kiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.
Wafanyakazi wa shirika la reli nchini TRAU wamegomea kutumika kwa mabehewa ya vichwa vya gari moshi ambavyo vililetwa na mwekezaji kutoka India, na badala yake wameishauri serikali kutoinunua na badala yake virudishwe nchini India vilikotoka. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Wakiwa wamekusanyika katika ukumbi waliopa jina la Karakana kutokana na sehemu hiyo kuwa ya kufanyia ukarabati wa vitendea kazi vyao, wamesema baada ya serikali kutaka kuchukua hisa za kampuni hiyo, wawekezaji wanataka kulazimisha baadhi ya mambo kwa manufaa yao.
Kwa kiburi au kwa kukataa kwamba injini hizi zinatoka nje ya nchi. Injini zote na mabehewa yote tunayofanya kazi nayo yametoka nje ya nchi, na yapo mengine ambayo yalinunuliwa kutoka India, lakini haya tunayakataa kutokana na uchakavu na aina ya ufanyaji kazi wake. Kwa mfano, injini mbili za 73 hizi za kukodi zikichukua mzigo kutoka pale Tabora kwenda Kigoma na kurudi, ni lazima ufunge injini mbili.
Mhindi inaelekea Mhindi anaishawishi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kununua mabehewa yale mabovu na injini zile mbovu. Sasa hii itatuletea matatizo huko siku zijazo. Hivyo basi, kwa maoni ya wafanyakazi, kabla ya zoezi hilo halijafanyika, tunaomba kwanza tulipwe zile haki zetu za nyuma, mkono wetu wa kwaheri.
Awali katibu mkuu wa TRAU Bwana Sylvester Rwegasira akizungumza na wafanyakazi hao amesema wanatoa tahadhari kwa management mpya ya Kitanzania iliyopewa jukumu la kupitisha shirika hilo katika hali iliyopo sasa Na kuitahadharisha kuwa ni lazima iweke uzalendo mbele na sio kukubali kurubuniwa na mtu yoyote.
Ni riski ya maisha yetu sisi kama wafanyakazi, kitu ambacho mwisho wa yote hatutakubaliana. Hizo locomotives kwa sababu ya risks ambazo zilishasemwa ziweze kuendea kurudi katika reli kwa maana ya kuriski maisha yetu. Lakini kwa maana ya mabehewa ambayo reports mbalimbali tunazo ambazo zimethibitisha kwamba hayo mabehewa hayafai, ni kwa maana ya riski kwa Watanzania.
Nikiripoti kutoka katika mkutano huu wa wafanyakazi wa reli, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV. Asante.